Swala lake asema khatibu umetoa hutuba ndefu, yeye amwambie bwana punguza, yafaa. Mi mwanzo ningemuulizia swala, ukimwambia punguza ndio imepunguzika? Sasa mtu amenena nusu saa nzima, mwambie punguza, ndio imerudi dakika 20. We ngojea akimaliza mwambie bwana, siku ya pili punguza khutba, au sio? Ama kumwambia bwana, labda miskini kama alivyonena Kiswahili, mwambie bwana hapo tosha, ila usiendelee tena, sawa? Na yatakiwa ule khatibu aangalie wewe siku zote ukitaka kuwa hodari, ukiwa wazungumza na watu waangalie. Ukiona sasa watu wameanza kuwa nyosha nyosha, yua wameshachoka, basi na wewe sio nitanena na nyinyi hivyo hivyo. Ukiona watu sasa wameanza kuinuka inuka, yua ile ikiwa ni kama sasa sisi hiki kipindi chetu ni mada huru, kila mmoja atakwenda na time yake. Huyu sasa aona mimi nataka kukimbilia, nitachelewa, nitakuwa mahala fulani wakati fulani, sawa. Huyu aona sasa mimi wakati wangu kujipumzisha, sawa. Sisi hata tukabaki na mmoja, kwa sababu hii ni mada huru. Lakini wewe hutuba ya Ijumaa umeona watu sasa kila jua kwamba khalas umeshachokesha watu, tosha, siweweke tu. Maana siku moja kuna bwana alikikhutubu, akizungumza akizungumza, akamwambia bwana, mwisho sasa nataka kumalizia, maashara alhadhirin, tunataka tuzungumzie namna gani tujulishane ndia kwenda peponi. Kila atakaye kwenda peponi anyoshe mkono. Watu wote wakanyosha mkono, mmoja hakunyosha mkono. Khatibu akamuuliza, wewe bwana hutaki kwenda peponi? Akamwambia, mimi nitaka kwenda zangu nyumbani, mmechoka, we hutuba ndefu hapa, sasa nitaka kwenda zangu nyumbani. Sasa usichokeshe watu mpaka tukia hizo ndia za kwenda peponi. La, angalia kawaida muda gani utatukua, na kukiwa kuna matokeo ya mabadiliko siku moja, waweza siku moja ukazidisha dakika 5 au wewe weka jamanini, sisi hapa kuswali ni saa 7. Kwa hiyo atakayekuja saa 6 ajue atakaa kwenye khutba kuanzia saa 6 mpaka waona wewe kukaa msikitini saa zima ni tabu, keti zako nyumbani upate thawabu ya nyumbani. Kama hutaki thawabu za msikitini, pengine nyumbani kwako kuna thawabu kama msikitini, basi hata siku ya Ijumaa wewe. Maana sisi kuna na kweli, wateni niwaambie kitu kimoja, hichi ndio cha uhakika. Ukichoka na mambo ya Mungu, Mungu haenda akakutesa na mambo ya mwanadamu, akakujalia kwenye, ukaenda kwenye mitingi hayana maana, yaneno yote ya urongo, maovu, hayana kheri, yana madhambi, masaa matatu kayasikiliza nini huku likinai na Mungu, Mungu amekubadilishia. Ukirudi nyumbani, no, msalala mitingi leo yarefusha, ulazimishwa? Utalalamika baadaye, na ulikuwa una uhuru wa kuweza kufanya nini? Kuondoka. Lakini Mungu kuchoma tukua wewe usipofurahia ya Mungu, Mungu kujalia. Na kuna wengine Mungu hawapendi. Kwa hiyo jamanini, mmoja katika alama mbaya ni Mungu kutokujalia wewe ufurahikie mema. Kuna watu hawafurahikii mema. Hivi akitoa kusaidia hafurahii, kusaidia jambo la kheri hafurahii. Lakini atasema bwana ule mchango mimi pia nilikuweko bwana, wewe kuniona mimi pale nikimshindikiza mheshimiwa, tena na furaha amemshindikiza. Lakini ikiwa jambo la Mungu, wallahi miskini wengine nao wana tabu, wana thakili, wana kero, wana balaa bwana salala. Yeye yeah, kutoa ametoa na juu yake, na Mungu ametuambia la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, la tubtilu, manake we mwenyewe usibatilishe. Hakuna ataka kubatilishia sadaka. Ni maana Mungu alikuwa hataki, wewe umekwenda kufanya, wataka kumuonesha kwamba wewe wataka kufanya kwake yeye, basi Mungu kuonda ukaenda ukaibatilisha wewe mwenyewe. Kisha usiseme Mungu amenitoa, lakini wewe mwenyewe ulibatilisha. Kwa nini? Bilmanni wal adha. Wewe bwana, mimi sijuzi, mimi nakusaidia wewe, ukumbuke hata hisani wewe. Wewe mwanadamu wewe, la haula wala quwwata illa billah. Wewe umemsaidia, kama Mungu hakukusaidia wewe ungesaidia?
Kalladhi yunfiqu malahu riaa annas. La ilaha illa Allah. Angalia, Mungu ana ghera, Mungu ana ghera. Cha halali hukupangia ndia mpaka ukakitoa kwa halali, na kisokuwa kwa halali atakutolea ndia huku na huku mpaka ukiangamize kwenye sehemu ambayo si halali. Ufurahi haswa, tengeze majukwaa yasiokuwa na maana, usaidie watu katika mambo yasiokuwa maana, ualike watu kwenye mambo yasiokuwa na kheri. Ukifuturisha utafuturisha wasostahiki, ukilisha utalisha wasostahiki. Mungu ana ghera. Kwa hiyo ukiona khutba imekuwa ndefu, subiria wakati. Unaweza kumwambia yeye khatibu basi, mwingine akwambia wewe kama hutaki toka wewe. Haya, kumeruka ngumi sasa hapo. Maana si Waislamu na sisi hatukuisi tukana, tuko kwenye nyumba ya Mungu, yataka heshima, yataka adabu, yataka ihtiramu. Akukosea uko tayari kutongana naye wewe. Haya. Manake Waislamu jamanini, kama walikuwa tuheshimu nyumba ya Mungu, tungelepoana ndani ya nyumba ya Mungu. Hela basi, kama hatuwezi kumuheshimu kuheshimu hii, hatuwezi kumuheshimu yule aloingia, muheshimu ni mwenye nyumba basi jamani, kwamba hii ni nyumba imeitwa nyumba ya nani? Allah. Mimi niwe ni mwenye sababu ya kuiharibu nyumba ya Allah? Nena Mtume alichoma msikiti, basi Mtume ni wahi. Wewe nani alikupa wahi kwamba huu msikiti sio Allah? Mtume ni wahi. Wewe nani amekupa wahi kwamba huu msikiti si wake? Una wahi? Ujihukumia tu. Heshimu basi kwamba huu msikiti umepewa jina lake. Kwa hiyo ukiona khutba imekuwa ndefu, yako mawili, ima stahimili, ima toka nda zako huko. Umenifahamu vizuri hapo? Haya, asante.